Habari zenu ndugu zangu wa Nadua Online TV. Ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake, utukufu wake kutujalia leo kuweza kufundishana tena miujiza mbalimbali katika elimu yetu ya tiba. Leo nitafundisha maajabu ama miujiza mbalimbali inayopatikana katika Suratul Bayyina, sura ile lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin mpaka mwisho. Sura hii ndugu zangu ina faida nyingi nyingi nyingi. Miongoni mwa faida yake ambayo wanawachuoni wengi wanapenda kutumia ni kuangamiza uchawi, kubatirisha, yani ibturu sihri. Lakini ndani ya hii sura ziko njia unaweza ukafunga kesi, ukamfunga mtu safari. Wengine kama watu wanakuzungumzia vibaya, kwa mfano nishakutana na watu, mtu anakuwa na biashara yake au mathalani duka, unakuta bwana hapa aliyekuuzia eneo hili sio mwenyewe na hivi na vile, ili mradi tu muweze kusumbuana na mitihani, kuwekeana mitihani. Kwa hiyo ukipata mtu anakufanyia ubaya na ubaya na ubaya, basi anakuongelea ubaya ubaya ubaya, basi sura hii nzuri unaweza kutumia kwenda kumfunga mtu. Lakini vile vile kwa wale ambao wenye allergy na mimba yao, mwanadada anapokuwa mjamzito, basi wengine wanapitia changamoto, hawapendi baadhi ya harufu, wengine baadhi ya vyakula, wengine hawapendi jasho la mtu fulani au mume wake, mtu anamchukia tu basi na sababu yoyote. Sasa tutafanyaje? Tunaweza tukatumia hii Suratul Bayyina na mambo yakaenda vizuri biiznillah taala. Tukija katika upande wa kubatilisha uchawi, ukihisi katika mwili wako una uchawi, umesibiwa kijini na kishaitani na mambo mengine, basi iandike Suratul Bayyina yote, kisha chini yaandike majina ya barahatia yote. Andika Suratul Bayyina yote, so sawa, Chini yake yaandike majina ya barahatia yote pale kwa nyongeza, lakini yenyewe tayari inatosha. Unaiweka kwenye maji labda lita 1.5, lita 2, zaidi ya hapo ni wewe tu mwenyewe. So sawa, Ukishamaliza pale, unao uwezo ukachukua ile maji ukayasomea Surati Qari'a. Bismillahir Rahmanir Rahim, Al-Qari'atu mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a, mpaka mwisho wa hii sura. Unaisomea hii sura mara 15 ima mara 25. Sawa sawa, Unaweza ukafanya hivyo, lakini mimi nawashaurini, ukimaliza tu kuiandika ukairoweka, yani ukamaliza kuandika hii sura majina yote ukairoweka, insha Allah isomee majina, isomee hiyo Sura Qari'a mara 15 au mara 25. Pale inapendeza endapo kama mwili wako unahisi una uadui labda na kishaitani mule mule, labda kijini, hasa kwa watu wasumbuliwa na majini maamba, majini machafu, unaweza ukaiwekea harititi kidogo na karafuu maiti na chumvi ya mawe kidogo tu. Lengo, unajua dawa nyingi kwa nini watu wanaiwekea harititi? Harititi inasaidia ile dawa yako isichezewe na mashaitani au wachawi au wanga. Kwa hiyo dawa zote ambazo unajua hii inatibu uchawi, haswa haya makombe, kwa sababu makombe kitapoandika ukiweka tu basi wanga wanawatuma wa majini wachafu wao wale wanaenda wanaharibu ile, au wengine majini tu wanapenda kunywa zile dawa. Sasa unapoweka harititi unaisaidia ile dawa yako. Lakini vile vile mwenye hariji na hiyo mimba tumezungumzia, wengine wanasema sijui na kichaa cha mimba, yule anampendi mume wake, mwingine hapendi harufu fulani, mwingine anakuwa na tabia kadha wa kadha, wengine hawapendi kabisa hata kushiriki tendo la ndoa na mume wake na namna nyingine. Sasa ili umsaidie huyu mtu inshallah, mwandikie Surati Bayyina yote, mpe anywe kwa siku mara tatu inshallah, muda wa siku 3 au 5. Wale wanasema siku zote kuna manuizi pamoja na masiku, baadhi ya dawa anajua mtaalamu. Kumwambia anywe siku 7 inshallah, kumwambia anywe siku 3 inshallah.
Tumwambie anywe siku moja yote iishe, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamtalia shifaa pasina shaka yeyote. Ndugu zangu wa NADUA Online TV, usikose kusubscribe NADUA Online TV, lakini usikose kutafuta vitabu vyangu kokote pale ulipo duniani, unaweza ukavipata hivi vitabu kwa shilingi 20,000 tu unapata kitabu kimoja, ama 100,000 unapata vitabu 8, ama 150,000 wajipatia vitabu 12 insha Allah. Kwa wale wanataka vitabu vyote 15, basi unaweza ukanitafuta kwa njia yangu ya WhatsApp insha Allah, namba nimezikuwekeni humu ukaweza kuzipatia. Kwa wale waliopo Dar es Salaam insha Allah, vitabu vyangu vinapatikana Mbagala za Kiemu. Unapovihitaji unanipigia mimi mwenyewe, tunaweza kuwasiliana ukavipata. Kwa hiyo ulikuwa mpo mbali, basi tutawasiliana tujue jinsi gani unaweza ukavifikia. Vile vile kwa PDF vitabu vinapatikana. Kwa upande wa kumfunga mtu kauli na upande wa kufunga kesi, kufunga mtu safari, insha Allah tutakuja kuzungumzishana miujiza ya Surati Bayyina nambari 2. Niwaambie usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kujiunga katika group langu la WhatsApp, tutume neno niunge kwenda namba za simu zile ambazo unazoziona 0655955594. Kwa wale kwa mbali unaanza plus 255 655 955594. Inshallah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi.